Naibu Waziri Mkuu, cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuwezesha kufika hapa, lakini la pili tukushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuja kuzindua maonyesho 8 katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Lakini tatu, tunaomba uendelee kuzipeleka salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya katika sekta ya kilimo, hususan moja, kutuongezea bajeti Wizara ya Kilimo. Wakati anaingia madarakani tulikuwa na bajeti ya bilioni 294, tunavyozungumza bajeti ya Wizara ya Kilimo ni trilioni 1. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru Rais, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni kwamba ongezeko la bajeti hiyo limeleta matokeo chanya katika taifa letu. Moja, ukuaji wa sekta ya kilimo umeongezeka kutoka asilimia 2.7 wakati anaingia madarakani mpaka sasa hivi tumefikia asilimia 4.2. Lakini pili, utoshelevu wa chakula na usalama wa chakula nchini umeongezeka. Sasa hivi tunazungumzia tuna utoshelevu wa chakula wa zaidi ya asilimia 130 katika mazao ambayo tunakwenda kuyavuna sasa hivi. Lakini tatu, tunaona mauzo nje yanayotokana na kilimo yameongezeka sana. Wakati rais anaingia madarakani, mauzo ya sasa hivi yamefikia 2.3 zaidi ya ingia madarakani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu, mwaka jana Mheshimiwa Rais hapa kwa maelekezo ya kuboresha viwanja vya viwili vikubwa, moja kiwanja cha John Mwakangale na kiwanja cha Nzuguni pale Dodoma, kuvijenga kuwa vya kisasa. Yuko saiti, na nimthibitishie tu mkuu wa mkoa, mara baada ya maonyesho haya ya Nane Nane yatakapokuwa tarehe 8, mkandarasi ameshapatikana viwanja vya John Mwakangale Mbeya. Kumaliza tu hicho kuja kukabidhiwa ili kuya na yenye hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo bahati hiyo mkandarasi tayari yupo, kwa hiyo tutamkabidhi, atavunja hapa, atarekebisha miundombinu, barabara, majengo yatawekwa ya kisasa. Kiukweli hii ni kazi njema ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Na awamu ya pili tutafanya kanda nyingine tatu na baadaye tutamalizia kanda mbili za mwisho kuhakikisha kwamba maonyesho ya Nane Nane yanaendelea kuwa bora na ya kisasa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kauli mbiu katika maonyesho haya ni kwamba chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa nini tumeweka kauli mbiu hiyo? Kwa sababu tunaamini viongozi wa serikali za mitaa ndio wasimamizi wa shughuli za kilimo na maendeleo kule chini, wakiwa bega kwa bega na wananchi. Kwa tukaona ni rai kwa wananchi wote kushiriki maonyesho haya wakifuatiwa na kauli mbiu ambayo tumeitoa. Na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kabisa nitoe rai kwa wananchi wote wa Nyanda za Juu Kusini kuhudhuria maonyesho haya, kwa sababu kwa kufika hapa watapata fursa mbalimbali ikiwemo kujifunza, kubadilishana uzoefu na watu ambao wanafanya shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi, lakini vile vile kutakuwa na wawekezaji watajifunza biashara na masoko katika maeneo haya ya maonyesho. Kwa hiyo nitoe rai wananchi wote wa mikoa yote waweze kufika katika kipindi hiki mpaka tutakapofikia kilele chetu cha tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu.